Tunakuwa na maroshon huko. Ai, ukikuja huko hata nikwambie.
Niulize, so hata si mara ya kwanza kulala na mtu amekufa?
Sasa wacha hata nikwambie.
Wagwan, eh? Niko na msee anataka kutupea story kidogo yake. Mko ready? Ndio huyu hapa. Ni aje msee?
Ndio nilikuwa nakwambia. Ikifika ni doa, unafaa ukue kama mimi. Saa hii mimi nikienda kwangu, bibi ananiekea food kwa plate. Akiniekea mingi, nakula namaliza.
Ukiekewa ndogo?
Akiniekea kidogo nakula nabakisha.
Mbona?
Hata waijua limit ya kukula kwangu. Na kuna time hata nafikanga huko, ananiletea food na iangalia namwambia sikuli.
Na kuna mihadarati unatumia?
Ah, hapana, niko sawa. Unajua the moment bibi yako amejua limit yako, atakosa kukuheshimu.
So limit yako iko kwa food.
Tuseme kipesa. Kipesa sinanga hata. Lakini hajuangi nikiwa na pesa kama sina. So unajua akijua nimesota atanitoka.
So unafanya what?
Hajuangi. So time yenye niko na pesa nakaanga kama sina.
Na wakati hauna pesa?
Time yenye niko na time yenye sina pesa na make sure anajua, na hiyo ndio na time namwambia.
Oh, sorry, wakati uko na pesa
Next week nitanunua kaploti.
Na hakuna plot yoyote ununue.
Na saa hiyo sina. Hata saa hiyo nimepigia mtu kama Snipes na huko. Ni aje? Niwekee dhao ya sapa leo.
Hauna.
Na saa hiyo sina, lakini plans zenye nampatia anaona huyu siwezi acha.
Alafu niulize kwanza, hapo tutakuja kwa about limit.
Lakini
Sasa kuna hii story ulikuwa unanichapia ati ya mochari.
sasa wacha nikuambie. Unajua nilikuwa nafanya kazi kwa mochari. Kuna mtu utembee usiku. Unaona ukitokea kitu saa 11 hivyo kwa mochari, kuna mtu upita hapo na bucket ya white. Usiwahi salimia huyo mtu. Kila siku kitu saa 10 mpaka saa 11 kuna mtu hutoka kwa mochari na bucket ya white. Anapita tu, anatoka kwa mochari, anapita hapo, alafu anarudi.
Kwa nini?
Usiwahi msalimia.
Kwa nini?
He he. Sasa hiyo ndio time unapatanga mapepo. Unajua kwa mochari mapepo zinakuanga huko surrounding.
So unataka kunibeba hiyo bucket
Ziko tu, anabebanga hizo mapepo, anaenda anauza. Ziko kwa bucket.
na bucket.
Ni kitu unaweza shika. Ni kitu unaweza, sijui nitakuelezea aje. Hizo mapepo unaweza zieka uziuze.
So unataka kusema kwa mochari mtu anakuja na mapepo zake anaziacha huko ama si, as in.
Wacha nikuulize tu swali moja. Umewahi ona mtu amekataa kazi kwa mochari?
Hapana.
Watu wote wanafanya kazi kwa mochari, umewahi sikia mtu akisema nilikataa, ninafanya kazi kwa mochari nimekataa?
Hapana.
Juu wako na pesa, kitu ya kwanza.
Unaendanga aje?
Juu wana harvest hizo souls. Wanazieka. Kuna mtu mwenye sasa anazieka. Hebu nikuambie kitu moja. Unajua daktari anaweza sema umekufa na hujakufa, upelekwe kwa mochari. The moment umeingia mochari, either umekufa ama hujakufa, wewe umekufa.
So unataka kusema kwa mochari ikiwa na hospitali na kwa biashara?
Ndio maana unapata kama umeweka hospitali, maombi yako ni watu wakufe. Juu ni wewe bado unauza masanduku. So we in case upelekwe kwa mochari, uingie tu ujisikie. Kwanza unagongwa mapanga marungu hapo, unakufa vizuri sasa.
Nikuulize swali.
Lakini kitu yenye funny, ujue sasa hiyo time nilikuwa huko kwa mochari, sikuwa ati kazi sana, nilienda kama wiki 3. Mimi saa mimi nilikuwa security.
Wewe sasa umefanya kazi kwa mochari Kwa mochari?
Niko tu hapo nje, jamaa anapita na bucket. So nilikuwa naambiwa na mwenzangu, so ulize huyu amebeba nini? You next week ni wewe utabeba, soul yako ndio itabebwa ikiwa hapo. Sikuwa iuliza, lakini alikuwa anapita tu na bucket imejaa. Hey! Lakini wacha tuseme ni pesa ilikuwa mzuri hizo 2 weeks.
Kwa mochari ushaiosha mtu?
Sasa kumeletwa kamrembo fulani. Kamrembo kameishi kuniringia, na nimekajaribu na kanaringa tu. Wacha kaletwe.
Kamekufa saa hiyo.
Sasa kalikuwa kamekufa. Kalikuwa kamali safi. Sasa si niko huko security. Hey, usikii hiyo siku niliweka security hata sikuwa kwa gate, uko ndani.
Alafu
Nilikuwa hata nakaambia, hao kasichana nilikuwa nimeishi kukaambia, hey, ni yeye mambo. Leo ni Tuesday, changamka.
Sasa ulifanyaje after kaletwa huko?
Si sasa Si hata sikuwa nangojea Tuesday.
Ukachangamka ama?
Hiyo kadiration yenye kalikuwa huko, mambo ilikuwa tu vurai.
Ukalala na mtu amekufa.
Ah, sasa hatukufika hapo kabisa. Lakini
Goja, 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 goja.
nikubukie. Ah, unataka
Umeenda sana. Kwa hiyo mtu amekufa, huyu mrembo ulikuwa unamtamani lakini aliletwa akiwa maiti. Unataka kusema ulienda ukaingia na yeye, ukalala na yeye?
Ujue damu ilikuwa moto.
Ulitumia CD ama kuna kitu ulitumia?
Damu ni moto. Na hapa hakuna mambo ya withdraw. Unajua hizi
Niulize, ulifeel aje ukishika mtu?
Sasa kitu yenye iko hapo ujue sasa tunakuwa na marotion huko. Ai, ukikuja huko hata nikwambie.
Niulize, so hata si mara ya kwanza kulala na mtu amekufa?
Sasa wacha hata nikwambie. Hao watu hao huyo dem alikuwa ananukia poa.
He.
Eh? Ujue saa huko amepigwa mamafuta. Fanya hivi.
Nikuulize kwa ukiwa umenyamaza hivi, yani najaribu kuuliza, ukiwa umenyamaza hivi, huwa unafikirianga watu wenye umelala na wao maiti? Ama tu wewe unajipatanga hivi ama ni kispirit kinakuingia?
Ujue ni venye saa nilitoka, but nataka nitafuta saa ingine. Hiyo ujue walinizoea. Nilikuwa
Nini inakuanga tu hivi, hakuna ushetani unakuwa umeingiana. Inakuwa nini yani ukilala mtu amekufa?
Sasa
Ezi ni spirit inakuingia ama unajipata tu una
nikuulize, wewe na mtu, na ukiwa na mtu, the goal inakuwa nini? Venye wewe uko na huyo mtu mwenye ako uhai, na venye mimi niko na mwenye yuko uhai, the goal ni nini?
Niambie, mimi sijui sasa hapo.
Ah. Hiyo.
Juu imeanza kunistua. Haya, nikuulize swali.
The goal ni moja tu. Uliza.
Uko na mke?
Mimi si nimekwambia niko na bibi na watoto wawili saa hii.
Uko na bibi? Na bibi anajuanga una
Akijua atafanya aje? Nani ana provide huko?
Mama yangu, kuja nimsikie story.
Nani shida swali hata ni moja. Nani mwanaume kwa hiyo nyumba? Nimekwambia tu saa hii. Mimi nikifika kwangu huwezi nipima venye